Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Lakini kumekuwa kuna maoni mbalimbali kwamba kati ya mwanamuziki Rayvanny na mwanamuziki Harmonize, yupi ambaye ni mkali, yupi ambaye ana melody, yupi ambaye anamnyoosha mwenzake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania? Nikaona nizungumze na meneja Dingano. Eh bwana, maswali ni mengi kwamba kati ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy na mwanamuziki Rayvanny maarufu kama Chui, nani mkali, nani anamnyoosha mwenzake, nani anamkimbiza mwenzake kwenye game ama kiwanda hiki cha muziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio?
Niambie.
Natamani kupata maoni yako, karibu.
Mziki wa Bongo Flava umeshikwa na Harmonize. Hiyo haifichiki.
Kivipi? Au huu ni mtazamo wako?
Na sio mtazamo wangu, kila mtu anaelewa hilo swala.
Usilazimishe watu kwamba kila mtu.
Nisikilize basi. Harmonize, si ndio bana? Ndo amekuja kuwathibitishia umma kwamba huu mziki sio Mwambino, hii keki ya kwetu wote. Hamna cha mkubwa wala mdogo, mziki ni kama kambale. Unajua kambale, mkubwa na ndevu, mdogo na ndevu. Ushanisoma? Na kwa hiyo sio kwamba Rayvanny ni msanii, naweza nikasema kwa ni msanii wa kawaida. Hapana, si ndio bana? Amefanya kazi, lakini msanii ambaye amechachuka zaidi, si ndio bana? Ambaye anazungumziwa na time ni Harmonize. Rayvanny kazi zake ndo zinaongea.
Kwa hiyo Harmonize amechachuka na anazungumziwa, lakini kwenye rekodi hayupo.
Harmonize amechachuka sana.
Amechachuka, hafanyi vizuri.
Rekodi ipo nataka wewe labda. Tuzo anazo. Na si ndo msanii ambaye amechukua tuzo huko Marekani. Rekodi aliyekuwa na Rayvanny kuchukua BET. Hiyo ndio rekodi ambayo naweza nikasema kwamba kuna msanii Tanzania hapa ameweka rekodi BET. Rekodi sijui namba, sijui Spotify, sijui nini, sijui nini. Hizo ni pesa zako unazipata. Huko hamna rekodi. Sawa, tuletee tuzo hapa kimataifa.
Okay.
Harmonize anamzidi Rayvanny kimuziki ni sehemu nyingi sana.
Kama zipi?
Sawa bana, uandishi.
Kwenye uandishi eh?
Sawa bana, nyimbo zake zinaeleweka za Kiingereza, si ndio bana? Yaani naweza nikasema kwamba kama mchuano basi mkali hapa, si ndio bana? Mshindi namba 1 Harmonize, namba 2 Rayvanny. Kama ni mchuano. Sawa bana? Na siongei hivi kwa sababu ya Rayvanny, no. Rayvanny napenda kazi zake na magoma yake, si ndio bana? Lakini Rayvanny yuko chini sana.
Kivipi?
Mziki unatakiwa uchachuke. Wewe umeone Mwambino? Mwambino anapoa? Umeona Chris Brown? Chris Brown anapoa?
Wewe unazungumza kwenye kuchachuka ama kwenye?
Kuchachuka si ndio mziki. Sasa wewe unakujaje asubuhi kwenye bana? Yaani mimi nafungua hapa sikuoni. Maana yake ni afu unakuta wengine wana trend. Mwanamuziki lazima uzungumziwe kila siku na unatakiwa utrend. Utrend kimziki, utrend kikiki, utrend kinini. Ushasoma sijui? Ili watu waweke mabando yao wakusikiliza wewe.
Kwa hiyo Rayvanny amezidiwa na Harmonize.
Tetema hapa. Tetema hii ndio labda unaweza kuizungumzia kwamba ni ngoma ambayo inafanya vizuri. Mimi siwezi kuikataa japo kwamba remix zimekuwa 3 au 4. Si ndio? Lakini kama unajiamini uweze kutoa remix zaidi ya 4. Umeelewa manangu hapo? Lakini nyimbo kali na simpingi. Ila kwenye huu mchuano lazima Harmonize achukue namba 1, namba 2 achukue Rayvanny. Hata ukisema weka hapo kati ya Rayvanny na Harmonize nani mkali, mashabiki watakwambia tunaenda kwa Harmonize. Alafu anakuja Rayvanny. Na wote wasanii wangu. Ila nampenda, ila wa kwanza kwenye mchujo, wa kwanza atakuwa Harmonize, wa pili Rayvanny, wa tatu Marioo. Nao ndio wasanii ambao tunawategemea watutoe kizaazaa. Hao wengine tayari washafeli. Wabaki na kiki za kutukana watu. Kwa hiyo ndio wasanii ambao ninakwambia kila siku, hawa wasanii watatu hao ndio wasanii ambao wanakuja kutuletea kitu. Umeona Tetema inavyofanya vizuri? Bonge la ngoma. Yaani utasema labda ndio nyimbo mpya imerekodiwa leo. Ushasoma? Kwa hiyo anajua kucheza na upepo, anajua kucheza na hisia za watu. Safi kabisa.
Kwa hiyo Harmonize amemzidi Rayvanny kwenye uandishi.
Basi. Jamaa anaandika mziki blaza. Hebu chukua nyimbo za Rayvanny, chukua nyimbo, yani sitaki kuwagombanisha hapa, lakini chukua nyimbo za Harmonize alafu chukua nyimbo za Rayvanny. Weka pale. Unajua mziki ni laza
Una uhakika? Una uhakika kwamba Rayvanny kazidiwa kwenye uandishi na Harmonize?
sana.
Kivipi yani?
Nyimbo zinazoimbwa na wasanii wengine hazieleweki. Nyimbo anazoimba Harmonize zinaeleweka, hata mzungu anasikiliza. Sasa oya, atunde betu na nyuma.
Ushaweza ngoja, kwa hiyo
Ukisikiza Tetema unatoka na nini? Twende kwenye fact. Ukisikiza Tetema unatoka na nini? Ni mziki mzuri, beat kali, si ndio bana? Na umekubalika kweli. Sawa? Haya, okay. Ukichukua nyimbo ya aliyoimba Marioo juzi kati hapa nini? Pa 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 pam pam pam. Wewe ukisikiza unatoka na nini? Yaani pam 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 utauponza.
Sijui ukikula vya watu utauponza pam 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 pam. Uone ndio maana pam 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 pam. Mimi nasikiliza nyimbo sitoki na kitu, lakini ni nyimbo ambayo nasikiliza, sio bana, naweza nikacheza fresh, lakini sitoki na kitu. Tetema nikiisikiliza sitoki na kitu.
Eh?
Inama, tetema, inuka, tetema, chomeka, chomoa, tetema, yale yale no, sijui kama unanielewa. Lakini ni nyimbo ambayo tutaisikiliza na tutaielewa.
Kwa
Lakini tukienda kwenye nini, lakini tukienda kwenye umakini wa nyimbo, si ndio bana? Tukae na familia tusikilize. Wewe Tetema utakaa na familia ukasikiliza.
Tetema hamna kitu.
Sio hamna kitu, nimekuambia nyimbo kali, lakini sio nyimbo ya mandhari yetu sisi. Ndio maana nakwambia wasanii wetu wanapenda sana nyimbo za kutukana. Nyimbo ya Mario pam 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 pam. Unaona jua? Maiponza, usile vya watu, sijui utapewa mwingi, sijui nini, sijui muogo, sijui nini nini nini. Ukisikiliza nyimbo wewe unatoka na nini? Kwa hiyo kuna nyimbo ambazo ukisikiliza, si ndio bana, utasikiliza kama kawaida, lakini kuna nyimbo blow ukiisikiliza unaodia zaidi ya mara nne. Unajua hivi jamaa ndio yeye au la? Mimi nachomkubali mwanangu mimi au mwanangu wa faida, anajua kuandika mziki na mziki wake unasikilizwa na watu kila rika. Oya, hebu chukua goma la lile, chukua lile goma la Bless ya Wai. Msikilize Harmonize anavyoimba mle ndani. Ndio utajua kabisa yule jamaa anajua kuandika, afu anajua kuimba.
Inaitwa siamini, sisi simuoni.
Sasa hebu sikiza simuone. Msikize kwanza Harmonize anavyoimba mle ndani. Blaza, blaza. Huwezi kumfananisha na mtu yoyote wasanii wako kibongo bongo kwa uandishi na Harmonize. Harmonize anaandika bro.
Kwa hiyo Rayvanny bado sana.
Sio bado sana. Mkubwa sana. Wewe umeniuliza huyu na huyu nani mkali? Sijakwambia huyu sio mkali, huyu sio mkali. Wote wakali, lakini huyu mmoja amemzidi mwenzie kwenye pointi hiyo hapo. Kwa sababu hata ukichukua nyimbo za Diamond, sikiliza nyimbo za Diamond, alafu sikiliza nyimbo za Harmonize.
Okay. Sa umezungumza kwamba Harmonize amemzidi Rayvanny kwenye uandishi. Lakini vipi kuhusu rekodi ambazo
Rekodi la Rayvanny sana ya BET tu, kuna rekodi nyingine? Kama ipi nyingine?
Rayvanny anaongoza kwenye rekodi ambazo zinatoka, kwa mfano wasanii ambao wanaongoza kuwa na viewers wengi, lakini pia wasanii ambao wanaongoza kuwa na wasikilizaji wengi. Rayvanny anaongoza, Harmonize yani yuko mbali sana.
Hivi kuna msanii ambaye anasikilizwa duniani kama Chris Brown?
Eh?
Kuna msanii anayesikilizwa duniani kama Chris Brown? Ana rekodi gani? Hizo tu akaja kuchukua miaka mitatu nyuma. Sawa. Kwa hiyo blaza, Spotify, Boomplay, kuwa na rekodi kibao, hamna kiumbe kinachosikilizwa duniani kama Chris Brown, lakini kwa hiyo unashindwa kumpa tuzo za maana. Kuna mtu anashinda tuzo 5. Kendrick Drake si nani, si tuzo 5, lakini Chris Brown yes, wanampa moja au mbili.
Kendrick Lamar.
Lakini ukisikiza muziki wa Chris Brown alafu ukasikiza muziki ya hao watu wengine, watu wa ovyo, ni vitu vitu tofauti. Muziki wa Chris Brown tunausikiza hadi sisi huko Chitoli huko. Lakini kuna wasanii Marekani muziki wao unaishia huko kwa Marekani. Na wakubwa tu. Umeelewa? Kwa hiyo Rayvanny rekodi yake mimi kwangu kubwa ni tuzo ya BET. Kama hizo namba ni kubwa kweli, si ndio bana? Basi kije kitu kizito. Kwa sababu rekodi ni pamoja na kuja na tuzo. Na ndio maana mara ya mwisho kuna mchambuzi alisemaje kwenye Rayvanny ile nyimbo yake ya Tetema hajaweka kwenye akaunti yake. Imewekwa kwenye akaunti ya wale watu kule. Ushasoma? Kwa nini? Hajiamini? Hapana. Anataka power ya kule Asia ambaye ni India. Ushasoma? Kwa hiyo ile nyimbo ikiwa kwenye akaunti ya wale na wale ni watu maarufu na Billboard wanaonekana, basi nani Chui ataonekana zaidi, na ndio maana nyimbo imeenda viral Tetema zaidi ya nyimbo zote, zaidi ya Maruma, zaidi ya hii, zaidi ya Diamond, zaidi ya Maluma. Hii Tetema na yule Bimdada sio Nora sio nani yule, ah, pale ameiua jogo pale kaua, na ndio inasumbua sasa hivi na ndio anivimbia sasa hivi.
Sawa. Jana nilibahatika kupiga story na mdau ama mtu wa mitandao anaitwa Ostaz Juma na Msoma.
Ustaz Juma nimemuelewa fact yake hii ulivyomuuliza. Ni msanii gani anapeperusha bendera kwa kipindi hichi? Hata mimi lazima ni appreciate kama ni Rayvanny. Si ndio? Lazima ni appreciate kama ni nani? Ni Chui.
Funny Boy.
Kwa kipindi hichi. Toka atoe ile Tetema ile, si ndio bana? Lazima apeperushe bendera kwa sababu goma limeingia hadi duniani huko. Kwa hiyo mimi sasa hivi ni msanii gani ambaye anapeperusha bendera au ni msanii gani tumpe apeperushe bendera Tanzania kwa sasa hivi? Nitakupa Rayvanny. Kutokana na hii ngoma imepenya sana bro. Sehemu tofauti tofauti. Imechukua chat nyingi sana, imechukua namba nyingi sana. Kwa hiyo siwezi kumpinga Ustaz Juma na Msoma. Na hata kama ungeniuliza mimi swali ningekwambia ni hivyo hivyo. Kwa muda ule Rayvanny lazima afanye kazi. Na ndo na hapa Rayvanny hataki kulala tena. Na hii hapa ndio remix ya mwisho. Atoe magoma mengine makali, tuone uwezo wake. Sawa? Lakini kwa sasa ukiniuliza nani anapeperusha bendera, ah jamaa Tetema linavuruga ujue hadi uvunguni.
Sawa, wewe umeona kwenye nini kwenye mikutano ya CCM watu Rayvanny hataki ashuke. Hataki? Mashabiki wataki Rayvanny ashuke. Kwa sababu ya nini? Tetema. Kuna goma lingine? Eh? Ndio tunalovuruga sasa hivi. Kwa lazima tumpe maua yake. Mimi mtu akifanya vizuri bwana natoa maua. Sawa bana, lakini iwe remix ya mwisho. Atoe magoma mengine makali.
Kwa iwe ni first and last.
Na maana sasa akitoa nyingine toka remix ya 4. Si ndio bana? Sasa tukifikia tu hiyo maana yake inaonekana uwezo wako ni mdogo wa kufikiri, si ndio? Au wa kuandika. Lakini sasa hivi ukiniuliza nitakwambia Vani anatingisha bendera Tanzania.
Labda
Ukimpeleka India, sasa hivi Rayvanny mpeleke India, anapiga show kuliko nchi zote. Kwa sababu ya Tetema.
akienda India.
Ameshajitengenezea misingi na ngoma imepita na India inafanya challenge sana na wale wa India. Ushasoma? Ni bonge la ngoma. Kaotea sana. Huu pepo aliotea sana. Aliotea mno, sijui alifikiria nini. Huyo mganga wake asimwache.
Kwani na mganga?
Sasa muziki bila uganga unaenda.
Tulikuwa tukizungumza ama tukipata mjadala kidogo hapa na meneja Dingano kwamba kati ya mwanamuziki Rayvanny pamoja na Harmonize, yupi ni mkali, yupi anamnyoosha ama anamkimbiza mwenzake kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani wengi mnafahamu kabisa ukali wa Rayvanny, lakini pia tuzo alizonazo Rayvanny, lakini pia melody alizonazo Rayvanny. Na ukienda kwa Harmonize ukali wake unaonekana, mzee wa Bombo Kla. Ukienda kwenye upande wa melody Harmonize anafanya vizuri. Ukienda kwenye upande wa matuzo Harmonize anayo. Na vitu vingine ambavyo Harmonize anavyo kwenye muziki wake. Sasa maoni yakawa ni mengi kwamba nani mkali, nani anamkimbiza mwenzake kati ya hao wawili. Wote walikuwa na baba moja, yani Diamond Platnumz amewalea na amegundua nani anaandika vizuri, nani haandiki vizuri, yani anategemea kuandikiwa. Kwa hiyo nikaona meneja Dingano azungumze kwa mtazamo wake, lakini pia na wewe mwenyewe mtazamaji hapo chini unaweza kuandika comment. Tangu uanze kufuatilia muziki, tangu uanze kumfuatilia Harmonize na Rayvanny, umegundua nani mkali, nani anamkimbiza mwenzake, nani anajua kuchora, nani mwenye melody kali, nani mwenye rekodi nyingi kati ya Rayvanny na Harmonize. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu kweli kweli, ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania, unyama ni mwingi sana.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.